Alafu wakati tunakuwa
Mm.
nikakutana na watu sasa tunaruhusiwa hapo, maana tulikuwa tunaruhusiwa labda kwenda kuangalia sinema kule Muhimbili. Kwa hiyo siku nyingine zile siku za sinema unakutana kuna madisco, kwa hiyo na sisi tunajiiba, tunachukua nafasi ya kusema unaenda sinema, kumbe unaenda kukimbilia madisco eh.
Nenda sinema, kumbe mnaenda kwenye disco.
Sasa kule ndio nilikutana na watu wa mtu wa awali kabisa, yani kumwona DJ amesimama hivi anapiga, afu huyu ni mtu namjua, anakaa mtaani.
Ndio. Mm.
Ndio mtu wa kwanza kabisa aliyenifanya kama akili yangu ikasema tap, kwa sababu hata mimi DJ nilikuwa sijui DJ ni nini, lakini muona huyu jamaa anapiga, afu huyu jamaa namjua, is a little bit kaka kanizidi kidogo, chukua umri kidogo, anaitwa Salai, alikuwa anajiita Sally Brown.
Mm. Mm. Okay.
Ndio DJ wa kwanza mimi namuona madisco Muhimbili Nursing kule.
Mm.
Alafu mtu mwingine naye ni disco hiyo kukawa na mtu mwingine sasa sijui walikuwa wanashirikiana, maana nakumbuka hilo ilikuwa ni disco la Parliament la kina Osmond. Anyway, tuachane nayo, lakini kuna mshikaji mwingine naye ni kakangu anaitwa Pius Ntare, DJ Pio Pose.
Yeah. Mm.
Kwa nyumbani brother yangu Bella, yeye hakuwa DJ lakini alikuwa ana collection kubwa sana ya mziki na hao ma DJ wa enzi hizo kipindi hicho wakubwa wakina Saidu, wakina Kalikali, Chogisla, yeye alikuwa ni marafiki zake, ingawaje wao walikuwa ni wakubwa kidogo kwake.
Yeah. Mm. Wakubwa kidogo kwake.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi historia ya mziki imeanzia nyumbani, alafu nilivyoanza kutoka toka sasa, unazungumzia mwanzoni mwa bado teenager, na hata miaka 15 sijafikisha, lakini kwa tunaweza kuiba kwenda Muhimbili, ndio nikakutana na Salai, Sally Brown na Pio Pose, Pius Ntare.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Alafu baadaye tulivyotoka tukaanza kawa tunaweza kuibiaibia kwenda madisko ya Bugi kama YMCA,
Mm. Mm.
Silver Sands, labda na Bahari Beach kulikuwa na bendi za saa zingine kulikuwa na disco, lakini katika watu wa awali ukiachana na hawa ambao nawajua ni wa kaka zangu wa mtaani wakina Pio Pose na Sally Brown na mwingine alikuwa ni classmate wangu Evarist Mashiba, wao walikuwa na vyombo kwao.
Mm. Mm. Mm.